Naam, na muda mchache tu baada ya matokeo kuanza kujitokeza na kuonekana ni nani ambaye anaongoza, naibu rais William Ruto pia vile vile naweza mpongeza Imran Bernard Okoth kwa ushindi wa Kibra na kadhalika. Aliweza kuipongeza timu ya Jubilee kwa jinsi ambavyo imeweza kupambana vilivyo kuweza kuzoa asilimia 36 ya kura zilizohalalishwa na IEBC. Na sio peke yake, wapo viongozi tofauti tofauti wengine ambao pia wameweza kutoa hisia zao kupitia mitandao ya kijamii. Naam, ukiangalia mtandao wa kijamii anasema pongezi Bernard Okoth kwa Kibra, anasema pia vile vile kongole kwa Mariga na timu nzima ya Jubilee na mashabiki kwa jinsi ambavyo walijitolea kimasomaso na kuingia katika ile bedroom. Kumbuka ndio eneo ambalo Raila amekuwepo sana. Anasema kwamba bila kama sio vurugu na ghasia za kushuhudiwa wangeweza kusonga mbele, lakini kutoka asilimia 12 mwaka 2007 hadi asilimia 26 kwa sasa, kwa kweli wameweza kupiga hatua. Na anasema kwamba wale wapinzani wake wameshuka, maanake mwaka 2017 asilimia 78, mwaka 2019 asilimia 52. Anasema sisi tumeweza kutoa ilani kwa mwenye nyumba kwamba tutaingia mwaka mwingine. Anasema kongole sana Anne Waiguru ambaye ni gavana. Anasema kongole sana kwa mbunge mteule Imran Okoth na wakazi wote wa Kibra kwa kuweza kumpigia kura kwa mwanati hasa wa Kibra. Anasema kongole sana kwa kuweza kuipa heshima na taadhima ile handshake. Anasema walikucheka lakini kwa ground vitu kidogo tofauti. Anasema handshake idumu zaidi. Anasema mbele na mbele zaidi. BBI ndio ambao wanaikodolea macho, alafu anawauliza volume iko sawa? Kibra wameamua. Edwin Sifuna anasema kongole sana ndugu Imran Okoth, mbunge mteule katika eneo bunge la Kibra. Anasema safari yako ya kisiasa kwa kweli ya kiukweli, anamwambia ndugu yake. Anasema umeweza kuwatoa kijasho wagombea 24 na 23 pale katika debe. Anasema wewe ndio yule bedroom bully, cheki na mtu akiingia hapo 18 zako. Anasema Mungu akuongoze zaidi wakati unaendelea kuweza kuwaongoza wakazi wa Kibra. Naam, ni baadhi tu hayo, baadhi ya maoni yaliweza kutolewa katika mitandao ya kijamii, na bado tutaweza kuchukua maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo. Na kwa kweli bado tuko katika muktadha wa Kibra ilivyoamua kwamba Imran Okoth ndiye ambaye awaongoze, na tuko na mwenzetu hapa Wanyama ambaye pia mahali alipo kuna watu ambao wataka kuweza kuchangia kuhusiana na yale yale. Kumbuka kwamba kuna viongozi katika upande hupo ambao upo Wanyama ambao walikuwa wameonekana si mara moja mara mbili kuweza kumpigia shime McDonald Mariga Wanyama, lakini kwa hili ambalo limeweza kufanyika kwa uamuzi wa wana Kibra, wanasemaje viongozi hao?
Naam, Rashid, baada ya kivumbi kikali kutifuliwa hapo jana kule Kibra, viongozi mbalimbali hasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto, viongozi wa Jubilee kutoka eneo hili, kwao wanasema ni ushindi na kwamba wameweza kutuma ujumbe kwamba mwaka wa 2022 sio kibarua cha kawaida, lakini ujumbe ufike nyumbani kwamba kibarua ni tofauti kabisa. Na ninaye mbunge anayewakilisha kina mama katika kaunti hii, Gladys Boss Shollei, yeye ndiye alimshika mkono Mariga na kumpeleka katika tume ya IEBC. Pengine umeonaje matokeo haya vile yameweza kuja? Pengine unaona umeshinda, hamjashinda?
Yeah. Kwanza nataka kumpongeza sana Imran Okoth kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Kibra, na pia ningempatia candidate wangu pongezi zaidi tena kwa sababu kupata hiyo kura halipata, hiyo ni kazi kubwa sana. Hata wale wamekuwa siasa mara mingi hawezi pata that number of votes. So ameonyesha kwamba kweli is a formidable candidate na ataweza kuendelea na kazi, na 2022 ninajua for sure he will be able to win, kwa sababu ukiona Mariga alianza mbali sana. Alikuwa mtu mpya katika siasa, alikuwa mtu hajawahi sana kuspend time nyumbani kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya soka kule ng'ambo, lakini akakuja akaanza na akaweza kufanya hiyo progress. So najua mbele iko sawa.
Na pengine ujumbe wenu ni upi? Kwa sababu wengi wanasema hii ni siasa ambayo pengine inaashiria mwaka 2022.
No, unajua mwanasiasa kila mara anajipanga, mpango zetu zote in every 5 years. Hata watu wale walishindwa in 2017 wanajipanga kuja in 2022. So hiyo ni lazima, mwanasiasa ni hivyo anafikiria. So yes, tunajua na kwanza kwa Jubilee kuingia katika Kibra is a breakthrough. Na tumeonyesha Kibra kweli hawana, sio watu wa violence. Kulikuwa na violence kidogo, na hiyo ilifanya watu wengi wasiweze kukuja katika, ndio watu wengi hawakwenda kupiga kura because of the slight violence. Na mimi nilikuwa hiyo ilikuwa strategy ya enemies yetu.
Naam.
Lakini next time we shall be prepared for that.
Tuliona viongozi, hatukuona wananchi wakiwa na mawe, tuliona viongozi ya kina Khalwale katika mrengo wa Jubilee ndio walikuwa wanarusha mawe.
Sasa hiyo siwezi comment kwa sababu mimi sikukuwa hapo. Sikuwa hapo. Na hata hiyo picha nasikia watu wakisema lakini sijaiona.
Naam.
Yes.
Na Mheshimiwa mbunge wa Turbo, pengine jana uchaguzi wa kule Kibra, wewe uliyapokeaje matokeo haya?
Uchaguzi ya Kibra, nataka niseme hivi, sisi hata kama tulishindwa bado tumesimama imara, kwa sababu tayari tumetuma message ya kwamba strength yetu iko namna gani, na ninajua hatungeshindwa ni kwa sababu ya ile mambo ambayo yalitokea pale. There were a bit of fracas in most of the stations, so there was fear for people to come and vote.
Pengine mnasema kwamba huu ni ujumbe ambao mmeweza kupeleka, pengine ni ujumbe ambao unaashiria mwaka 2022. Kweli?
Come again.
Pengine ushindi huu kama chama cha Jubilee kwenda kule Kibra ni ujumbe kwa pengine kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mwaka 2022.
Yes, hiyo ni message, strong message ya kwamba tunaweza. Come 2022, we are there and we will clinch.
Yeah, na pia hii Kibra elections imetuonyesha kitu moja.
Yes.
Tumejua wale wanachama wa Jubilee who are moles in Jubilee na wanatakana watoke katika Jubilee. Tuliona ilikuwa aibu sana kuona members, constitution ya Jubilee inasema kwamba kama we ni member wa Jubilee hutakikani hata kidogo kwenda kufanyia siasa party nyingine. Lakini tuliona Governor Anne Waiguru, tuliona Kamanda, tuliona nani wengine wengi wenye wa Jubilee walikuwa pale. Sisi tutachukua hatua. I will be petitioning the Jubilee watolewe katika party yetu ya Jubilee, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wanakaa Jubilee na wanasema wako na Jubilee lakini wanapigia kura the opposition. That is unacceptable.
Naam, Rashid, pengine vile umeweza kusikia kutoka kwa viongozi hawa ni kwamba wanafurahia matokeo yale ambayo yaliweza kutokea katika uchaguzi wa hapo jana. Wanasema Mariga alikuwa mgeni, hata hakuweza kujipigia kura na pengine akaweza kuzoa kura ambazo aliweza kuzoa. Wanasema kwamba kwao ni ushindi, na vile umeweza kusikia Gladys Boss Shollei pamoja na mwenzake wanasema wale ambao walionekana ni wa mrengo wa Jubilee na walienda kwa mrengo wa ODM basi watachukuliwa hatua, pengine waweze kuondolewa kwenye chama. Basi hayo ni mambo ya kungoja tu tuweze kuona iwapo itafanyika na ni lini. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio Rashid.
Naam, shukran sana. Inasemekana kwamba wale wote ambao walikuwa wanakaa karibu na bedroom bully kama alivyokuwa inazungumzwa na Edwin Sifuna katika mtandao wa kijamii watakiona cha mtema kuni.